Naam, mtazamaji, tugeukie taarifa nyingine ambapo wakazi wa kijiji cha Kileera kilichoko wadi ya Ntunene eneo bunge la Igembe North kwa mara nyingine wanakadiria hasara kubwa msimu wa kuvuna baada ya ndovu waharibifu kuvamia mashamba yao na kusababisha hasara. Wakazi hao waliojawa na hasira wametishia kuchukua hatua mikononi mwao iwapo idara za huduma za wanyamapori haitawajibika na kuwaondoa ndovu hao. Wakulima hao wanasema swala la fidia limekuwa kero kwao, kwani hata baada ya kupata hasara kutokana na ndovu hao mwaka uliopita bado hakuna aliyepata fidia kutoka kwa KWS. Wanasema hasara waliopata imewafanya kutatizika kushughulikia mahitaji ya watoto wao wanaojitayarisha kwenda shuleni.
Ambapo tumeshangazwa sana na ndovu. Ndovu wamekuwa wameingia kwa mashamba yetu miaka karibu 5, miaka 5 yote. Ndovu kila mwaka, kila season wanakuja. Sasa mwaka huu ndio wamefanya ile mbaya zaidi, wamekuja wakati huu maharagwe imezaa na mvua yanyesha kutosha. Kwa ile mara tuko nayo kidogo kidogo imekuliwa yote na ndovu.
Hii shamba yangu inaharibiwa yote ni ndovu kuvunja vunja miraa, ikavunja miembe, ikakula marao yote, hakuna kitu nawashwa. Imekula yote, iko na watoto shule na serikali nataka nifindie ili ni hao watoto wangu waendelee na masomo.
Tumekuwa maskini, maskini kabisa. Naomba serikali mtusaidie, mtusaidie ili tuweze kusoma tafadhali. Kuweni na huruma kama wazazi, kuweni na huruma kama viongozi, tafadhali tuangalieni. Yani hata tulikuwa tumepanda huko Luma maharagwe yetu yote, hata ukienda nini huko kwa shamba hauwezi amini kama kulikuwa kumepandwa.